Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Itakuwa mgogoro. Kama barabara kufika kwenye hoteli itakuwa mgogoro. Kama bandari ukileta mzigo utakaa mwezi mzima haujashushwa. Yote hayo ndio vikwazo vya uwekezaji. Na ndio maana sasa hivi kama nilivyosema, tunataka bandari iendeshwe na first class company duniani ili itoe huduma bora zenye viwango vya kimataifa. Hali kadhalika tu bandari sasa, tukitoka airport tumeshamaliza huku tunaenda bandarini. Bandari ya Zanzibar lazima na yenyewe ibadilike. Wakati tunaijenga bandari ya Mangapwani, Malindi lazima itoe huduma bora zaidi. Sasa hivi Malindi meli zinakaa nje muda mrefu sana. Wako wengi ambao wameacha kuleta kushusha Zanzibar kwa sababu wanakaa mwezi mzima mtu anasubiri. Wanashusha Mombasa, wanashusha Dar es Salaam. Tunataka kuleta kampuni kwa utaratibu ule ule wa Government Negotiating Team. Watakaa wawasiliane na makampuni makubwa makubwa yenye uwezo wa kutoa huduma za kisasa, kuondokana na hii waiting time ya wiki 3 mpaka mwezi. Tupate kampuni bora kabisa. Tutakuwa tumewasaidia wawekezaji kuwarahisishia miundombinu. Barabara kama nilivyosema, mradi ule leo ukienda kwenye hoteli moja inaitwa Residence kule Kizimkazi kule, kutoka barabarani mpaka ufike hotelini pale, barabara ni hatari. Siku za nyuma Kendwa kule imejengwa juzi hapa, lakini Kendwa ilikuwa hakufikiki pamoja na mahoteli yote yale. Huu mradi wa barabara za vijijini utahakikisha hizi kilomita 273 zitahakikisha maeneo yote ya vijijini tunapata barabara za lami ili kuweza kuweka miundombinu kwa wawekezaji kama unavyosema. Sasa kwenye visiwa tumewaambia kabisa kwamba visiwa vile hakuna umeme, hakuna maji juu yao. Wamekubali. Wataweka umeme wa sola, watafanya desalination, watasafisha maji ya bahari kupata maji ya kunywa na maji mengine. Kwa hiyo uzuri ni kwamba wamekubali kuwekeza wao wenyewe kwenye visiwa. Sisi tunahangaika na barabara, tunahangaika na bandari, tunahangaika na airport, tunahangaika na umeme. Lazima tuwe na umeme wa uhakika. Ndio maana tunasema bila ya private sector huwezi kupata maendeleo kwa uchumi tuliokuwa nao kwa bajeti ya serikali. Kwa hiyo hiyo ndio hali kwa ujumla. Ndugu yangu anayesema kwamba mawaziri hawatoi taarifa, nakubaliana na wewe. Ni kweli. Pengine haya yote ninayoyasema mimi yangeshasemwa siku nyingi nyuma. Watu wa Wizara ya Utalii wangesema kuhusu Mji Mkongwe, watu wa ZIPA na nadhani ZIPA wamezungumza kidogo, lakini wanaohusika na mambo ya uwekezaji wangeazungumza haya ya visiwa, pengine haya maswali yangepungua. Japo siamini kama yangekwisha, lakini yangepungua. Kwa hivyo napokea ushauri wako na nadhani lazima sasa tutengeneze utaratibu wa mawaziri kwa muda maalum, kila mmoja awe anaenda kutoa taarifa zinazotakiwa. Tunashukuru kwamba mmeona kazi inayofanywa na Sema na Rais ni nzuri, na mimi pia nawapongeza kwa sababu kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Mwanzo ilikuwa ni kupokea tu taarifa, lakini sasa hivi wanafuatilia. Kwa hiyo mambo mengi yamepata ufumbuzi kupitia huu utaratibu wa Sema na Rais. Kuhusu ndugu zetu hawa Wangazija walioshindwa kwenda Maka, ni bahati mbaya sana, lakini ndugu yangu, wakati mwingine ukipata swala kama hili nifikishie mapema, tungelishughulikia hili. Lakini mtakumbuka kwenye mmoja kati ya mikutano yetu hii tulisema kwamba wale walowezi na baadhi yao ni Wangazija na baadhi ni watu kutoka Msumbiji, serikali ilishaamua kuwapa uraia. Tulichokuwa tunasubiri ni kuwapa exemption ya malipo ya ile uraia. Tumeshazungumza na Wizara ya Mambo ya Ndani, wameshakubali kwamba watapewa exemption ya kutolipa kwa sababu wengine wana watoto wengi na ile uraia ile gharama yake ni kubwa. Kwa hivyo hili litakwisha tukishawapatia uraia wao wote wale Wangazija wenye haki hiyo na wale watu wa Msumbiji wenye haki hiyo, ili swala la passport litakuwa limeshakwisha. Lakini kwa hii safari ya hija ungeniambia mapema tungeweza kulifanyia kazi. Kuhusu PBZ sina uhakika hasa nini kinaendelea huko, na kwa sababu tutachukua taarifa hizi ili tuweze kulifuatilia kwa karibu. Dada yangu kule aliyozungumzia visiwa vinakodishwa miaka mingapi? Sheria yetu ya ardhi inasema ukodishwaji wa ardhi ni wa miaka 33. Lakini kuna kipengele ambacho unaweza kuongeza, yani kurenew for another 33 years.
Kwa hiyo kwa sasa hivi wanaopewa wanapewa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya miaka 33 with an option to renew, lakini wakati wa kurenew lazima tupitie tena mkataba tuone serikali inapata nini. Huwezi kukaa miaka 66 unatulipa hichi hichi cha sasa. Hiyo ndio hali ilivyo. Sasa hivi kama nilivyokuambieni, Mnemba wanakaribia kumaliza miaka 33. Tunataka tukae kwenye meza, watatulipa nini? Hakuna hii ya kukaa miaka 33 unapata wewe tu. Serikali lazima ipate. Haya, kuhusu swala hili la je, yakipatikana mafuta katika maeneo haya ambayo tunawapa watu kwa uwekezaji, wala msiwe na shaka ndugu zangu, sheria za nchi hii ziko wazi kabisa. Ardhi ni mali ya serikali, na serikali inaweza ikachukua ardhi yake wakati wowote kwa manufaa ya umma, si kwenye visiwa tu, popote pale. Hata ukienda hapa Matemwe, ukienda Kiwengwa, siku tukigundua mafuta katika eneo lako, ile eneo linachukuliwa na serikali kwa sababu hayo ni manufaa ya umma. Tuna revoke. Kuna sheria inaturuhusu kurevoke ardhi kwa manufaa ya umma. Sasa wewe ukishakuwa kwenye eneo lako, sio mwekezaji tu, hata Mzanzibari hapa, tukigundua mafuta kwenye eneo lako, hiyo ni mali ya serikali. Kwa hiyo tutafuta hiyo nini lizi yako au hati yako, serikali itachukua kwa sababu hayo ndio manufaa ya umma. Hili wala halina shaka. Watu ndo kama ninavyosema, wanapiga kelele nyingi, mnawapa visiwa, wakipata mafuta itakuwaje? Ardhi hiyo ya mali ya serikali. Haya, pesa zinazopatikana sekta gani? Kwanza kama nilivyosema, fedha zinazopatikana zinaanza kwa kuwahudumia wale wananchi waliokuwa wanafanya shughuli zao katika maeneo yale. Hiyo ndio priority namba moja. Kwa Mji Mkongwe kuwahudumia wanaokaa sasa hivi, kwa visiwa kuwahudumia wale wavuvi na wengine wanaotumia vile visiwa. Kuna baadhi ya visiwa kuna watu wanalimalima, tutawahudumia vile vile kuweza kuwapatia maeneo mazuri zaidi na kuwapa nyenzo za kuanza kulima vizuri zaidi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba priority number 1 kuwahudumia wale ambao wako katika maeneo hayo, lakini kama fedha zikibaki, kwa sababu kwenye visiwa huku kuna pesa nyingi, basi tutaangalia tunazitumiaje, lakini kwa maslahi ya umma, wala hilo halina shaka yoyote.
Asante Mheshimiwa Rais. Maswali mengine sasa naona kina dada wengine wameibuka. Naam, kakangu hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Kwanza kwa majina naitwa Alsef, natokea Zinjibari TV. Nichukue fursa hii kwanza kupongeza Mheshimiwa Rais kwa mikakati ambayo umetuelezea na yale yote ambayo hatukuyafahamu awali. Kwa kweli ni mipango mizuri na inshallah itafanikiwa. Nije katika swala la Mji Mkongwe, kwa sababu Mji Mkongwe bado na changamoto za hapa na pale. Na umesema Mheshimiwa Rais kwamba UNESCO hawatoi pesa, wao wanaupa hadhi mji wa Mji Mkongwe. Sasa sijasikia ufafanuzi kwa hao ambao watakokuwa wanachukua haya majengo, wataendeleza zile hadhi ya yale majengo au watakuwa wanajenga kwa mujibu kwamba yameshabomoka, tunatengeneza sasa kutengeneza mji mpya. Na tumekuta kuna baadhi ya changamoto zinatokea, mtu anapewa eneo hatengenezi vile ambavyo ilivyokuwa awali, anajenga new modern mpya. Sasa ile UNESCO ile hadhi, na tunataka wa vizazi vyetu viweze kutambua Mji Mkongwe uko katika hali gani, likoje katika fursa hii, na kuondoa mizozano ambayo inatokea Mji Mkongwe kwa wingi. Asante.
Asante Faruk.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa, bahati nzuri maswali mengine wenzangu wameshauliza, ameshapata ufafanuzi, lakini nitakuja kwenye habari ya visiwa na majengo haya. Kuna baadhi ya wakiwemo wengine ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanasema serikali ilikuwa madarakani imewekwa na Chama cha Mapinduzi ambayo ina ilani yake. Kwa hivyo serikali inapaswa kufuata ile ilani inavyosema. Wanahoji kwamba swala la ukodishaji visiwa halimo katika ilani, na kuhusu mfano kama shule, ilani inasema serikali iongeze shule.
Lakini serikali hivi sasa inapunguza shule kama hiyo tumekuja inapelekwa, lakini sasa nataka kujua ni kweli kama hivyo, na je, ilani ya chama ambacho serikali yako inaongoza inakuruhusu kufanya kitu ambacho kama hicho kitu kina maendeleo? Je, serikali yako inaruhusika kufanya hivyo? Hilo ni moja. Lakini kuja kwenye parking umezungumza pale Malindi, ambao sawa ni tunakuwa na wakati digital. Je, lile eneo ambalo liko pale hoteli ya Bwawani nakusudia, na ile eneo la pale lina tatizo gani ambalo hivi sasa limekaa na limezidi kuwa msitu, na labda swala la hoteli ya Bwawani liko vipi katika kuhakikisha kwamba mji huu wa Zanzibar unaimarika, swala la Bwawani na ile eneo kwamba je, haliwezi kuwa ni parking au maeneo maduka, ingawa watu wa mazingira wanasema leo wanashindwa kulinda kwa sababu kuna ndege maalumu wana msimu wao wanakuja wanazunguka dunia wanapita pale Zanzibar. Na kama hiyo ni kweli, kama kuna hao ndege wanakuja, kwa nini isiwe ni kivutio cha utalii? Na swala lingine ni swala la miundombinu ambalo serikali imeingilia na mkataba na kampuni Uturuki kwamba lalamiko lilotolewa kwamba watu halalamiki kuhusu bei, bei is okay, labda utaalamu kwamba barabara nyingi watu kwenda kuangalia barabara za Uturuki mpaka kule ni Ulaya. Kwa nini wataalamu wasiende kuangalia labda Rwanda, Kenya au nchi za Afrika ambazo tropical, wakajua barabara zao vipi zimeweza kuendelea na zikadumu kwa miaka mingi, kuna zetu kazi nashindwa. Na mwisho ni swala la kwenye biashara. Moja ambacho wananchi wengi wanakupongeza serikali yako ni kuondosha stamp duty kwenye mchele. Of course ndashusha bei, lakini wanalalamika kwamba swala la stamp duty ni kodi ya kiasilia tokea zamani. Hata mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, marehemu babangu ananituma nende Mambo Msige nikanunue stamp ya shilingi 10 20 ili tuwe katika barua au kile a kind of kianzio cha serikali kutafuta kodi, kaanzisha stamp duty. Lakini muda unapokwenda stamp duty imetekwa sasa, imekuwa inaingizwa katika kila sehemu, naomba stamp duty, stamp duty. Sasa je, serikali ikiwa imeweza kuondosha stamp duty kwenye mchele na kuwasaidia wananchi, hii stamp duty haiwezi kuondosha katika bidhaa nyingine ambayo itasaidia pia wananchi kufaidika na serikali ikawa nayo imejengea mazingira mazuri kupambana na hali ngumu ya maisha. Na la mwisho,
Faruk.
Hawa namaliza, hawa unawasema, unawaambia, wanakulaumu ni nani? Sababu unaona na wakombieni, sitochoka, nitaendelea. Ni nani hao? Mara nyingi kwa lugha hiyo inakuwa kama ni upinzani, lakini kwa taarifa nilikuwa naambia wengine ni ndani ya CCM, ndani ya chama hilo ndio hao. Sasa je, ni kweli? Nataka kujua ni nani hao. Asante sana mheshimiwa.
Haya. Dada yangu pale,
Mheshimiwa Salma Amiri Lusangi ni katibu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Zanzibar.
sauti kidogo.
Salma Amiri Lusangi, katibu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Zanzibar. Alhaji Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Leo umenifurahisha sana kunipeleka katika katiba yetu ya Kiislamu. Mheshimiwa Rais, umejibu clips yote, yani kila point umejibu black and white kwa mpaka kwa aya. Lakini nachotaka kukuambia Mheshimiwa Rais, ilitoka clips nyingine ambaye huyo mtu ameomba radhi. Hapa umetupeleka katika kitabu chetu na kuna ile aya ambayo inasema nyingine, na mingi kupigia vitu lakini reference imetoka, lakini inasema alhaku alkisasi haku, alafu kiendelea akasema ni bora zaidi kusamehe. Maana Mwenyezi Mungu anasema kisasi ni haki, lakini ni bora zaidi kusamehe. Sasa rais wetu, kaka yetu, baba yetu, vyeo vyote umevaa wewe. Sasa vipi kuhusiana na msamaha ule aliomba huyo mtu? Amesema amejikuta tu, hakutegemea, anakuomba radhi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante, maswali matatu hayo, tusubiri majibu.
Haya.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Nianze hili la kwanza ambalo la msingi kabisa, nashukuru kwamba umeliuliza ili tulitolea ufafanuzi. Hawa tunaowapa majengo ya Mji Mkongwe, kama watalazimika kufuata utaratibu ili tuweze ile hadhi iweze kubaki, hilo halina mjadala. Kila anayepewa jengo lazima afuate utaratibu unaotakiwa wa kuyatengeneza yale majengo kama yalivyokuwa awali, ili tuweze kuwa na urithi endelevu. Ule ni urithi, hatutaki Mji Mkongwe ugeuke mji mpya. Mji Mkongwe lazima ubaki Mji Mkongwe, lakini majengo yake yaweze kudumu zaidi. Sasa hivi hayadumu yale majengo. Sasa hivi majengo kila siku ya Mungu yanaanguka. Hatuwezi kufumba macho tukaendelea kusema tusiyatengeneze, lazima siku kuyabadilisha. Yatengenezwe kama yalivyokuwa awali. Tunataka kushirikiana nao, tutaendelea nao na lazima tufuate masharti yao, kwa sababu wao wana masharti ili ile hadhi iendelee kubaki. Tutaendelea kuyafuata masharti yao. Ndio kuna bwana mmoja alizungumza akasema, ndo unaona wakurugenzi wa Mji Mkongwe wanafukuzwa tu, watatu washafukuzwa. Ukweli kwa sio watatu, walioondolewa wawili. Lakini ni sababu zipi? Sababu ambazo tunafanya tuwaondoe, na serikalini hawajaondolewa wao tu wa Mji Mkongwe, mbona tushaondoa watu wengi. Lakini sababu nikupeni leo ni pale ambapo tunasema watu wapewe hizi nyumba kuzitengeneza, halafu wengine wakawa wagumu mpaka nyumba zinaanguka. Lazima kama hatujashtuka mpaka beti la jaibu limeshaanguka, bado tu tunadhani kwamba tunaweza kuendelea kukaa hivi hivi kama tulivyo. Mimi sikubaliani na hilo. Lazima nyumba zile zitengenezwe kwa spidi nzuri, sio urasimu. Tuondoe urasimu katika utengenezaji wa nyumba zile, na akitokea mkurugenzi yoyote akawa ni kikwazo, kweli tutamuondoa, wala si uongo. Bwana Faruku anazungumzia wana CCM wanahoji uishaji wa visiwa kwamba halimo kwenye ilani ya uchaguzi. Labda nikwambie hivi, na huu ndio utaratibu wa chama cha siasa chochote kile. Ilani ya uchaguzi ni maeneo ambayo tumeyapanga katika utekelezaji. Haina maana kilichokuwa hakimo kwenye ilani kisifanywe. Si dhambi hata kidogo. Kwa kile ambacho unakiona kina manufaa na nchi, kina manufaa kwa taifa, halafu kwa sababu tu hakimo kwenye ilani usikifanye hata kidogo. Lengo letu ni kuhakikisha tunayafanya yote yaliyokuwa kwenye ilani, lakini yatakayojitokeza nje ya ilani yenye manufaa kwa umma tutayatekeleza vile vile. Umeuliza kuhusu skuli ya Tumekuja. Hili nalo nashukuru kwamba umeliuliza wakati nazungumzia Mji Mkongwe sikulitolea ufafanuzi. Narudia kusema majengo ya Mji Mkongwe yanaanguka. Majengo ya Mji Mkongwe mabovu. Ndani ya Mji Mkongwe kuna baadhi ya maskuli kama haya. Kuna skuli hizi za darajani hapa tumeshaamua nazo lazima zihame. Kuna skuli kama hiyo Tumekuja lazima ihame, kwa sababu hatutaki mpaka watu waje jengo lianguke tupate athari, maisha ya watu yapotee ndio tushtuke hata kidogo. Sasa yule ambaye amepewa jengo hilo la jirani na Tumekuja pamoja na Tumekuja yenyewe, kuna masharti aliyopewa, ndio yale ninayoyasema kila siku kwamba waliokuwemo kwanza wapate pazuri zaidi. Tumeshatenga eneo hili hapa, ndio inaitwa skuli ya Raha Leo hii, wengine wanaita Mwembeladu. Jirani yake pale ijengwe skuli ya ghorofa yenye madarasa 40, ndio tulichokubaliana kureplace madarasa 16 yaliyokuwa Tumekuja. Tutapata skuli mpya zaidi, ya kisasa zaidi, salama zaidi kwa wale vijana kuliko Tumekuja. Sasa watu wakianza kujaribu kulifanya lile la Tumekuja kama vile watu wanafukuzwa, wanaondolewa, tunauza nchi, hii ni propaganda tu. Lakini leo nyinyi mngependa tuwaache watoto mule mpaka lianguke? Nyinyi mngependa mtu ambaye yuko tayari kujenga skuli ya ghorofa ya madarasa 40 kulipia skuli ya madarasa 16, kuna sababu gani ya kukataa? Kwa hivyo tunayafanya haya kwa dhamira njema. Narudia kusema hili, dhamira ni njema. Sasa watakaotaka kugeuza maneno waendelee, lakini ukweli ni kwamba pale tajengwa kitu cha kisasa kabisa, kitu kizuri kabisa, Ili jengo liendelee kudumu na vijana wetu wale watapata shule nzuri kuliko wanaosoma sasa hivi, tena kwa wingi zaidi, maana pale siku na 16 haya yatakuwa 40. Hoteli ya Bwawani. Kwa nini parking isiwe hoteli ya Bwawani? Hoteli ya Bwawani kuna mradi mkubwa sana pale. Tunataka kufanya reclamation, ishafanywa feasibility study, itakuja mji mpya pale Bwawani. Hoteli ya Bwawani ile itajengwa, kutakuwa kuna marina pale, kutakuwa kuna majengo ya kisasa pale, kutakuwa kuna shopping mall, kila kitu. Kuna mradi mpya ushachorwa, ushajengwa, uko unasubiri fedha tu za wawekezaji. Kwa hivyo mimi bado sioni kwa nini watu waone tabu sana pale Malindi. Jamani, kwenye ule uwanja wa Malindi, uwanja wenyewe mmeuona? Watu wanataka status quo, kwamba kisibadilike kitu hapa, kila kitu kibaki vile vile na ubovu wake na ubaya wake. Haiwezekani. Sisi tunataka mji ubadilike, Darajani iwe darajani kweli, majengo yawe mazuri, vituo vya mabasi viwepo, parking ziwepo, ibadilike, mji ubadilike, huku tukiweka ile status ya UNESCO, sio kwa kujenga skyscrapers ya vioo, kwa utaratibu ule ule wenye sura ya mji mkongwe, lakini patapendeza, patakuwa pazuri tu. Huu uoga unatokana na nini? Toka mwaka 64 mpaka leo hakujabadilishwa kitu, basi watu wanaogopa kubadilisha. Msiogope, kwa sababu hatuvunji, tunajenga. Kampuni ya Uturuki, kwa nini wamepewa na tunaenda kutizama Uturuki? Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mazingira ya nchi zile za baridi ni magumu zaidi kuliko yetu. Sisi hapa kwetu tuna mvua tu, wao wana barafu kule, snow. Kwa hivyo vitu vyao kule vinakuwa madhubuti kuliko sisi. Sasa ukisema tuende tukatizame Rwanda na wapi na Zimbabwe, na kwanza wanazo hizo barabara za lami za aina hii za kwenda kutizama. Hawa mabwana wametuambia sisi, jamani, nyinyi mna wasiwasi gani? Njooni muangalie kwetu. Tukauliza huko kwenu na hapa mazingira yanafanana? Wakasema ya kwetu sisi magumu zaidi, kwa sababu sisi tunakuwa tuna barafu, tuna snow. Yani ukifanya masiara barabara inaharibika haraka kuliko kwenu hapa. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi. Watu wamekwenda, na waliokwenda hawakwenda wanasiasa, wamekwenda mainjinia, wamekuja kutuambia tumeona. Tuna wasiwasi gani? Ikitokea tatizo, si tupo hapa, tutachukua hatua, lakini tusiogope kila kitu kiasi cha kwamba tukawa tumefunga mikono, acha hivyo hivyo, haimsaidii mtu. Haya, ili la stamp duty nadhani watu wa kodi nitawaambia watoe maelezo zaidi. Lengo ni jema kabisa. Sasa hivi tuzifanye kodi ziwe rahisi. Yaani rahisi kwa maana ya utekelezaji wake, si rahisi maana watu wasilipe. Lazima watu walipe kodi kwa maendeleo ya nchi, lakini ziwe rafiki. Kwa hiyo habari ya ushuru huu wa stempu na mambo mengine, tutawaambia watu wa kodi watoe maelezo vizuri zaidi kuliko ambavyo mimi nitaweza kutoa maelezo sasa. Nani hao wanaokulaumu au wanaozungumza? Huu ni mjadala mpana sana. Mpana sana. Nadhani nyinyi mnaangalia mitandao huko. Watu na wapo waliojitokeza hadharani, nyote mnawajua, na wapo wanaozungumza kwenye mitandao huko pia wengine mnawajua. Kwa hiyo sina haja ya kutaja majina ya watu hapa, lakini ninachosema ni kwamba mijadala hii ipo, na kwa maana hiyo nina kila sababu ya kutoa ufafanuzi. Mwisho, dada yangu pale ananiambia kisasi ni haki, lakini kusamehe ni bora zaidi. Mimi nataka niseme moja katika hili. Kwanza, nyinyi mmemsikia huyo aliomba msamaha. Hakuniomba mimi msamaha. Kaomba msamaha kwenye chama arudishiwe wanachama wake. Wewe umesikia kasema hata neno moja? Mimi nasema hivi, ili mtu akuombe msamaha, basi hata Mwenyezi Mungu tunapomwomba msamaha tunasemaje? Mwenyezi Mungu tunakuomba nisamehe kwa jambo fulani nilofanya, au sio? Hakutaja chochote. Kuna wakati amenitaja kwa jina, kuna wakati amenitaja kwa mambo ambayo hayapo, kuna wakati amenitaja kwa mambo ambayo ya kuniharibia heshima yangu. Msamaha unabidi uombwe vizuri zaidi, sio vile msamaha wa kusema mimi jamani nataka mnirudishie wanachama, hiyo nawaachia chama wenyewe, sio mimi. Nadhani nimekujibu, itoshe.
Asante Mheshimiwa Rais. Faruk, usiogope.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abuu Jdawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.